Tunaanza alkabira tusadisa wa thalathuna, si ndio? Kosa kubwa la 6 na 30, muradi wake 36. Na kama tulivyosema kwamba Kiarabu kinataja namba ndogo alafu ndio namba kubwa. 6 na 30, haisemi 36. Isipokuwa wale Waarabu walioishi huko Afrika wakisema wanakisema Kiarabu cha Kiswahili. Wakienda kule kwao wanachekesha kweli kweli. Umenifahamu? Kwa hivyo sisi wakisema 36 wanasema Kiswahili, 36 ndio wamesema Kiarabu. Kwa yule mpangi sisi na Waingereza tunakwenda 22 36, tunaanza na namba kubwa alafu nakuja namba ndogo. Waarabu wanaanza 6 and 30, wanaanza namba ndogo alafu nakuja namba kubwa, kwa sababu wanaona kuwa mtiririko wa namba inaanza ndogo alafu inapanda na kwenda kubwa. Kwa hivyo tuanze na hii ndogo alafu tupande. Wanakwenda kwenye logic sequence. Umefahamu dokta? Sisi hatuendi kwenye logic sequence, tunakwenda kwenye nini? Heavy. Mkubwa atajwe mwanzo. Alkabiratu sadisa wa thalathuna, kosa kubwa la 6 na 30, yani la 36. Adamu atanazuhi min albauli, kuto kuona kinyaa penye mikojo, wa huwa shaaru nasara, na hii ni nembo au alama au tabia ya Wakristo wazungu. Yani mkojo kwao inaonekana kama vile labda jasho. Sisi kwetu Waislamu mkojo ni kitu kingine na jasho kitu kingine. Sasa mkojo lazima ujiepushe nao, usibaki kwenye mwili wako wala usibaki kwenye mavazi yako kwa ajili ya kufanya ibada. Wao wanaona kawaida tu. Daktari, wewe unaijua vizuri hiyo. Na kama yatakuja kutokea maradhi yanayohusu mkojo na kuambukiza kupitia mkojo, committed Muslims, Waislamu wanaofuata vizuri ibada watakuwa more safe, wako salama zaidi kuliko non-committed Muslims and others. Umefahamu daktari? Kama itakuja kutokea magonjwa makubwa ya mlipuko yanayopitia mkojo, basi Waislamu watakuwa na usalama zaidi, wale ambao wanafuata ibada, kwa sababu unaishika dhakari yako kwa mkono wa kushoto, unakamua, unahakikisha mkono haurudi kwenye mwili, unakamua, unakosha. Wao they don't care, wao hawajali. Na hasa wanywaji wa mapombe ndio wanaongoza kwa kutojali nini? Mikojo. Na watu wanaoishi katika maeneo ya baridi, ukenda Arusha kule Moshi na nini, pale pote pananuka mikojo. Anywhere mtu anafanya. Umefika dokta ya Arusha na Moshi, umeona ile situation. Wewe umekufika maeneo ya baridi, Mbeya, Iringa, umeiona ile hali, kama mbuzi au ng'ombe tu, popote analimwaga tu. Sisi kwetu hiki kitu kina nafasi, kwa sababu ile ni nini? Ni kitu kinatoka nje, ni wasted, ile ishatumika wastage, lazima uitoe kwa utaratibu maalum. Kuna watu jamii kama Wakojani, hata kinyesi anaweza kanya popote. Siku hizi wameanza kidogo kupunguza, lakini fukwe zile za pwani kwao zote huwezi kuogelea. Kwa nini? Kwa vinyesi. Sasa hii nayo ni kosa kubwa sana. Adamu tanazuhi, kuto kuona kinyaa, anil bauli, kutokana na mkojo, wa huwa sha'aru nasara, na hii ni nembo ya wanasara ambao ni Wakristo. Sasa dini yao haisemi juu ya unajisi wa mkojo, na ndio maana utakuta yale masinki yao wanatengeneza yale ya kusimama yale. Airport yapo na maeneo yao. Sana mara wanatia sijui katika palipoendelea sana wanaweka barafu. Palikuwa hapana maendeleo mengi wanaweka vitu kama sponge vile vinafanana na sponge, kazi yake kufyonza fyonza. Lakini hawana kinyaa na mkojo, wanaona mkojo ni kitu cha kawaida tu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa thiyabaka fatahhir, Na nguo zako zisafishe. Anaambiwa Mtume katika sura za mwanzo mwanzo, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Kwa lazima nguo zako ziwe safi kwa ajili ya ibada muda wote. Tumefahamiana? Hata kunawa kabla ya kula na baada ya kula ni shiarul muslimina, iko kwetu zaidi kuliko kwa wale wengine. Kwa hiyo ukipeana mkono na Muislamu, he's more safe, yuko salama zaidi, kana kama anasali ndio kabisa, kwa sababu kuna udhu. Licha kule kunawa baada ya kula na kabla ya kula, atakuja tena atie udhu. Kwa muda mwingi mikono yake iko safi. Wa an Ibn Abbas, na kutoka Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, akasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabraini, alipita Mtume sallam penye makaburi mawili. Faqala, akasema innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili hivi sasa wanaadhibiwa. Ile la yu'adhabani, hivi sasa, they are being torturing right now. Umefahamu daktari? Mtume alikuwa anafunguliwa ile kashfu, anapita, halafu kuna Mungu anamfungulia tu, si uwezo wake wa kibinadamu. Hebu sikiliza jamaa waliomo humu ndani, umeelewa? Innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili hivi sasa, presently, wanaadhibiwa. Akasema hivyo, wama yu'adhibani fi kabirin, wala hawaadhibiwi katika kosa kubwa mnalolifikiri nyinyi kama kubwa sana, labda wamedhulumu, wameua. Maanake mtu yote akifikiria kuwa anaadhibiwa mtu ataamini kuwa kafanya kosa kubwa sana. Katika ule mtazamo linaweza kuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtazamo wa binadamu la kuwa si kubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namimati, alikuwa akitembea na fitina, mchonganishi, kiguna njia, akitoka kijumba hichi kaingia kijumba hichi, kugombanisha watu. Na hii tabia huwa tunawaambia kwenye holi mle, wananuna wakati mwingine zaidi wanayo wanawake. Hata mwanamume akiwa na tabia anaambiwa ana tabia za kike. Nakosea mzee? Mtu ambaye akiwa kachukua maneno huku kapeleka, wacha tabia za kike wewe. Limeonekana wazi katika mtazamo wa jamii kwa tabia hizi kama za wanawake, ingawa si lazima, anaweza kuwa mwanamume ana tabia hizo, lakini majority, walio wengi wenye tabia hizi wanakuwa aghlabu ni wanawake. Albahari, unasemaje katika tathmini? Ehe, kwamba wanaume wanazo tabia hizo, lakini si wengi. Mpaka mwanamume akiwa na tabia hiyo, naambia una tabia za kike. Kwa hivyo ni changamoto kwa akina mama kwamba wapambane na tabia hii, na hata wanaume kwa sababu ni kosa, lakini akina mama ni zaidi kwa sababu linajitokeza zaidi kwao hili. Si kama kupigana, kwani kupigana ni tabia nani zaidi, wanawake au wanaume? Hata kwenye wanyama kukuta majogoo yanapigana ni jambo la kawaida, ukikuta makoo yanapigana linakuwa ni jambo la kawaida. Ni tabia zaidi za wanaume. Ndiyo. Utapeli pia ndio sema yamekamatwa majambazi 7 akiwemo mwanamke mmoja, heading kwenye gazeti. Yaani wale majambazi, ukisema majambazi 7 ushafahamu kuwa ni wanaume. Ndio maana akiwemo mwanamke mmoja, kwa sababu mwanamke lazima awe mentioned specifically, atajwe hasa maalum, kwa sababu katika ujambazi wanaume ndio wenye tabia. So some characters of male and others of female. Ziko tabia zinajulikana, wanao dominant, wanaotawala tabia hizo ni wanaume, na ziko tabia wanaotawala tabia hizo ni wanawake. Sasa hii ni miongoni mwa tabia zinazotawaliwa na wanawake. Wa ama al-akharu, ama mwingine, fakana la yastabri'u min al-bawli, alikuwa hakai mbali na mkojo wake, hakai mbali na mkojo.
Kuna tafsiri mbili hapa. Waliopita dhahiri wanasema ndo huu mkojo, anaacha unamrukia rukia, kwa hivyo ana tatizo. Na wengine akasema hapa akai mbali na mkojo, maana ni mzinifu. Lakini hiyo ni tafsiri ya mbali sana, kwa sababu mkojo ni nini? Si ule unaotoka kupitia, ni urine. Sasa urine ziko namna ngapi? Mbili. Kuna ile urine ordinary, alafu kuna ile extra inayotuletea watoto,
Ambao mpaka mtoto mdogo anatoa.
ule wa kawaida, alafu kuna huu ambao ni wa mtu anapata mtu mzima tu wa baleghe. Kwa hivyo hapa kikija kitu namna hii tunakimbilia kwenye ule mkojo wa kawaida kwanza, mpaka pawe pana hoja ya kutuambia huu ni mkojo aina maalum. Ndio jana alilala akakojoa, kila mtu atafahamu kwamba mkojo wa maji. Nasema nilimpata mwanamke nikashindwa kukojoa, hapa itajulikana wazi kuwa si mkojo ule wa kawaida. Kwa hakai mbali na mikojo, ai la yataharrazu minhu, kwa maana hajikingi na huo mkojo. Mukharrajun, imetolewa hadithi hii fi sahihaini, katika sahihi mbili ya Bukhari na nani na Muslim. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema istanzihu min albauli, oneni kinyaa na mikojo, fa inna amata adhabi alqabri minhu, kwa sababu nyingi ya adhabu ya kaburi zinatokana na mambo ya mikojo. Rawahu Ad-Daraqutni, amepokea bwana Daraqutni. Chini kasema zote ni sahihi hadithi hizi tulizozitaja, lakini katika usafi iko wazi hiyo, kwa sababu mikojo bwana ni acidity. Wataalamu wanatuambia kwamba pahala ambapo watu wanakojoa sana, miti inaweza kuacha kuota kuliko mahala ambapo wanajisaidia haja kubwa, kwa sababu haja kubwa tunaiona sisi ni chafu zaidi, lakini inaweza kuwa mbolea,
Mbolea.
mbolea ya samadi, lakini haja ndogo kuwa mbolea. Unaonaje daktari?
Hata haja ndogo ile amonia inatumika kama ni mbolea, lakini kwa concentration ndogo.
Kiwango chake si kikubwa kama ilivyokuwa kwenye haja kubwa, eh? Kwa hivyo mna acid nyingi mle, mna sumu sumu nyingi zaidi kuliko faida katika mkojo. Sawa, hayo yote kisayansi yanaweza yakafanywa uchambuzi, lakini hapa tunazungumza katika mintarafu ya dini, upande wa dini. Haya bwana. Thumma, kisha, inna man lam yataharraz min albauli, hakika yule ambaye hajiepushi na mambo ya mikojo, fi badani, katika mwili wake, wa thiabi, na nguo zake, fasalatuhu ghairu maqbula, bila shaka yote sala yake haitokubaliwa mpaka awe ana dharura, kama yule salisul bauli tulimsema. Wako watu wanakuwa wanachuruzikwa majasho bila sababu za msingi, machozi bila sababu za msingi, na mikojo bila sababu za msingi. Ni namna fulani ya maradhi. Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma na baadhi ya watu, aghlab jamii za Kiasia, akishika kalamu tu skuli, kama akapewa kazi kubwa ya kuandika insha, mara unamuona mkono una nini, unatoka jasho. Unakumbuka daktari, umesoma na watu namna hiyo? Mimi nimesoma nao hasa wanatoka majasho,
Yale ni maradhi maalum.
kwamba ile istifraghi, utoaji kitu nje unakuwa huna kizuizi. Anatoa kwa wingi sana. Na wengine kitu kidogo tu analia, zungumza kidogo tu anatoka machozi, hali ile kwikwi, lakini machozi mepesi kwake. Mwingine mafua, ikija baridi kidogo tu allergy. Kwa hivyo wako watu namna hiyo, na wengine hazuii baridi kidogo tu anapata mikojo, na wengine kwa sababu ya utu uzima pia kuna vitu vishachoka, na wengine kwa sababu kuna mambo aliyafanya ujanani wakatumia zaidi mambo fulani, wakifika uzeni nao haja ndogo wanashindwa kuzizuia. Yako mambo yanayosababisha vitu. Hawa watakuwa katika hukumu fulani ya dharura. Tumefahamiana mtu mzima, lakini wale wa kawaida watakuwa. Hata mate, kuna watu kila wakati na zinakuwepo sababu zake. Vikohozi, wengine baridi ndogo tu anapata kikohozi, wengine joto mwilini limepungua na mambo kama hayo.
Rawa al-Hafidh Abu Nuaim, kapokea al-Hafidh Abu Nuaim fi al-Hilyati, katika kitabu kinaitwa Hilya ambayo ni pambo, an Shafi ibn Mati'i al-Asbahi, kutoka kwa Shafi ibn Mati'i al-Asbahi, an Rasulillah, kutoka Mtume sallam, qala, akasema arba'atun yu'dhuna ahla an-nari, watu namna nne watawaudhi watu wa motoni, ala ma bihi min al-adha, kwa maudhi walionao mle mle motoni, lakini wale watu wa motoni nao wataudhika na hao wenzao walioingia motoni. Ni kama vile umekaa na mtu mnasafiri, kakaa kwenye kiti siti hii na umekaa siti ya basi, halafu anakwenda chafya kila baada ya dakika 5, mwisho anaziachia, itakukera. Ndio hayo, anamwaga tu makombora, anapiga makombora ya nyuklia kila wakati, bu bu bu, atakukera japo kwa nyote mko safari moja. Sasa kuna watu namna hii watawaudhi wenzao walioingia motoni, ijapokuwa wote kwenye mateso, lakini sasa ukazidi,
Rafiki yako makelele na mwewe.
Unaikumbuka
Mwewe huko msikitini kwetu kila wakati.
Ye yule yule
Na yule yule tena kwa sauti anaitoa.
na kule anatupigia makelele. Kwani yale ni mambo ya kialeji kwake au anafanya uke jazba au nini?
Lakini sijui kitu gani, maana yake unaswali uko ndani ya swafu.
Inakuja tu ile
Sasa anatoa sauti kubwa.
Ni maradhi yale. Yule anatakiwa asali peke yake na anaruhusiwa kusali nyuma ya safu. Umenifahamu? Kwa sababu sala ya jamaa haitaki maudhi, unamtoa kwenye concentration mtu. Lakini hataki yeye, anataka. Kuna siku alikuwa anasogea mbele mpaka akamfukuza, kaa nyuma huko. Sio bwana, kera watu.
Nyingi sana kubwa sasa anatoa.
Huyu anasema rafiki yangu, si rafiki yangu bwana, ni kwa sababu vile namshambulia na kumtaja taja. Kwa hivyo hawa watu wanakuwa na maudhi. Sasa kule mpaka motoni, hata magerezani kuna watu wanakera wenzao. Basi arbaatun, watu namna nne, yaudhuna ahla nari, wanawaudhi watu wa motoni, ala ma bihi min aladha, pamoja na maudhi yaliyopo kule motoni, lakini haya yanakuwa ya ziada pamoja na walionao katika maudhi. Yasauna ma baina alhamimi waljahimi, wanakwenda mbio baina ya hamimi na jahimi. Hamim ni joto lililozidi na jahim ni moto unaofukuta. Wayad'una bilwaili, na wanaomba maneno magumu, waili, ole wao, wanasema ole wenu, yani wanapiga makelele ya maangamizi, wanaomba maangamizi, wasuburi, na kutokomea, kutokuonekana kabisa. Ole wetu sisi, bora tumalizike, zogo na kelele. Ni sawa sawa daktari na kumuuguza mgonjwa, alafu na mgonjwa wenyewe akawa na maneno ya ajabu ajabu, hamnipendi, bora nife mie, nakaa hapa duniani nafanya nini? Na wengine wanakuwa watete, akidungwa sindano tu akiona tu, mmeshaanza mambo yenu, kazi yenu kunitoboa tu na hivi. Unaijua hiyo. Sasa lazima uwe una kifua cha kupokea katika kuuguza. Mzee unampeleka midao yenu michungu, mnaniletea, mnanilazimisha kula. Baba ni kwa afya yako, hebu jikaze. Hasa anakuwa ni mtu wa makelele zogo katika jambo ambalo kumbe anastahili. Wayaqulu ahlun nari libadhihim libadh, na watasema watu wa motoni kuambia wenzao baadhi yao, ma balu haulai, wana nini watu hao? Kad adhauna ala ma bina min aladha, wanatuudhi pamoja na maudhi tulionayo. Imekuwa maudhi juu ya maudhi. Pumu imepata mkohozi, tokea hapo mtu wenyewe kila wakati anarekebisha kifua halafu apate na pumu tena. Au matusi yamempata mwenye hasira, tokea hapo ni mtu mahamaki, halafu atoe na matusi tena. Adhabu juu ya adhabu.
Hili analizungumza. Qala, akasema farajulun, kuna mtu muallaqun alayhi tabutu min jamrin, amefungwa juu yake sanduku la makaa ya moto. Itakuwa sanduku hili la chuma na lilikuwa lina makaa ya moto, ndio linazidi kufanyaje? Kuunguza. Kumbukeni zile pasi za mkaa. Unazikumbuka pasi za mkaa bwana mkubwa?
Hata kipindi cha kuzima umeme miezi mitatu zitumika sana.
Lakini ziko wapi zile? Mbona sizioni siku hizi? Mpaka ukazitafute au wanatengeneza watu zile?
Madobi wanazo.
Sisi nyumbani tulikuwa nayo moja ya akiba. Kuna pasi ya umeme na pasi ya mkaa. Lakini mzee mwenyewe ana suruali zake za kaki zile. Unajua nguo ya kaki kitambaa chake kigumu kama zile za polisi, basi lazima apige kwa pasi ya nini? Ya mkaa. Tena nyewe mnapatiliza hapo hapo uniform za skuli na nini? Hatari, chuma chake kigumu. Wa rajulun yajurru am'aahu, na kuna mtu anakokota matumbo yake. Utumbo umetoka, na utumbo unaweza kutoka kwa njia mbili tu, kwa kutoka mdomoni au kutoka kwenye duburi. Ukitoka mdomoni ni hatari zaidi, kwa sababu namna yako ya kuvuta hewa inaweza ikakuletea tabu, lakini kutoka kwa nyuma inakuwa ni kazi rahisi. Siku hizi dokta, unajua kwamba wamebuni njia ya kutibu vidonda vya tumbo kwa njia ya kuutoa utumbo kutoka duburi, alafu wanatia dawa fulani, vile vidonda vinakauka, alafu wanaurudisha. Unless iwe vile vidonda vya tumbo viko karibu na utumbo wa hapa, inakuwa ni tabu sana, lakini wanautoa kwa nyuma, alafu wanatibu pale pale pale. Kwa hivyo anakokota utumbo wake mtu, umemtoka kwa duburi, alafu anatembea anauburura na machango ndo utumbo huo. Na huu chango najua ni mrefu kumbe, lakini vile ulivyokaa tu umekuja katika ule mtindo wa S, kama nyuma ya friji kule kuna ile lokaa hivi ile, lakini ikikunjuliwa inakuwa refu sana, lakini mle imejikunja imejipanga. Mtihani mkubwa huu. Zamani ilikuwa ni adhabu hii, Mayahudi wameifanya sana hii kwa Palestina. Hitler akaifanya sana kwa watu wanaompinga. Kuna kitu unaingiziwa kwenye duburi, alafu kinazungushwa, kinavimba, kinaubana utumbo, alafu kikitolewa bup, unakuja zake, alafu unavutwa wote, unatolewa nje. Lakini pia imebainika kuwa ni watu ambao wana pressure ndogo, wakati mwingine wanasaidiwa kwa kufanyiwa hivyo, kwa sababu ile pressure ndogo inamtosha ikiwa utumbo ukufanye uko nje, ukiwa ndani haimtoshi pressure ndogo. Ni adhabu na wakati mwingine ni matibabu, inategemea inavyofanya kazi. Almuhimu, wa rajulun yasilu famuhu qayhan wa daman, na mtu mwingine mdomo wake unachuruzika usaha na damu, anatoka usaha na damu mdomoni. Wa rajulun yakulu lahmahu, na kuna mtu mwingine anaitafuna nyama yake mwenyewe. Zote ni sehemu za adhabu. Qala, akasema, fayuqalu li sahibi tabuti, ataambiwa yule mwenye kisanduku, mabalu la baadi, ana nini aliyekaa mbali? Kad adhanna ala ma bina, tumeudhiwa sisi kwa haya tulionayo, min aladha, katika maudhi. Fayaqulu, asema, innal abada, aliye mbali, mata kafa, wa fi unuqihi, na ndani ya shingo yake, amwalu nasi, kuna mali za watu. Thumma qala lilladhi yajurru am'ahu, kisha akasema kwa yule ambaye anakokota machango yake, mabalu labadi, ana nini aliye mbali? Kad adhanna ala ma bina, ametuudhi sisi pamoja na tulionao, min aladha, katika maudhi. Fayaqulu innal abada kana la yubali, yule wa mbali alikuwa hajali, aina ma asaba albaulu, wapi mkojo umefika, minhu, katika mwili wake, wala yaghsiluhu, wala haukoshi. Thumma yuqalu alladhi yasilu famuhu qayhan wa daman, kisha ataambiwa yule ambaye mdomo wake unamwagika unachuruzika damu na usaha, mabalu labadi, ana nini wa mbali? Kad adhanna, katuudhi, ala ma bina min aladha, pamoja na maudhi tulionayo. Fayaqulu innal abada kana yandhuru kulla kalimatin qabiha, alikuwa akilitazama kila neno baya, fayastalidhuha, analiona tamu. Abada wakisema wa mbali, manake kama vile mlaaniwa, atengwe, wa mbali.
Kule Bukoba ndo alikuwa na neno hilo aterwe. Wahaya wakisema aterwe manake aachwe. Tumelikuta kule kwenye kampeni, kama mtu hatakiwi aterwe manake aachwe, ndio al-abad, awekwe mbali, achana naye, lakini manake mlaanifu ndio mradi wake. Ana nini yule mlaanifu? Anasema hii watu wa motoni wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Naona ikuta hii wahuni wakikaa, we muhuni unasemaje? Wakati naye mwenyewe ni muhuni, anamtupia mwenzake jina la uhuni. Kwa hivyo watu wakishakuwa katika tabia moja hivi na uhuni, wanatupiana maneno ya ovyo wenyewe kwa wenyewe. We mbabaishaji unasemaje? We tapeli unasemaje? Wote wenyewe kwa wenyewe wanaitana hivyo hivyo. We malaya unasema nini? Wa fi riwayatin, katika mapokeo mwingine, kana yaakulu luhuma nasi, alikuwa kila nyama za watu, wayamshi bin namima, na anatembea kwa ufitinishaji. Thumma yuqalu lilladhi yaakulu lahmahu, kisha ataambiwa anakula nyama yake, mabalu labadi, ana nini yule wa mbali? Kad adhana, katuudhi sisi, ala ma bina min aladha, pamoja na maudhi tulionayo. Fayaqulu, watasema innal abada, hakika yule wa mbali, kana yakulu luhuma nasi, alikuwa kila nyama za watu, yani bilghiba, kwa maana ya usengenyaji. Fanasalullah alafwa, tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe, wal afya, na atuponeshe, bimannihi, kwa neema zake, wa karamihi, na ukarimu wake, innahu arhamur rahimin, hakika ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Kwa hivyo hili ndio jambo linalotajwa la mtu kutokukaa mbali na uchafu katika mambo ya ibada. Tumeelewana eh? Sasa tunamaliza hii mlango huu wa leo inshallah kwa haya mabeti, lakini kama nilivyosema mabeti haya ya ushairi usiyaweke kichwani, utaumiza kichwa chako. Jenga ufahamu wa jumla tu juu ya beti hizi, na ukitaka kutakhasas, kuspecialize tena, itabidi ukae kitako upate nafasi uzisome kwa utuo ili ziweze kukaa kichwani. Kwa sasa pokea ujumbe wa jumla tu katika hizi beti. Tumefahamiana eh? Mauidha, mawaidha. Ayuhal abidu, enyi waja, tadhakkaru, kumbukeni, bimasari alladhina sabaku, mieleka ya wale waliotangulia, yani vifo. Mieleka manake vifo, anguko. Watadabbaru, zingatieni, fi awaqibihim, hatima zao. Aina ntalaku, wapi wamechomoka, wamekwenda wapi. Waalamu, najueni, annahum qad taqasamu, kwamba wao wamegawana, waftaraku, na kufarikiana. Amma ahlul khairi, ama watu wa khairi, fasaidu, wamefanikiwa. Wa amma ahlu sharri fashaqu, ama watu wa shari wameharibikiwa, wamekuwa ovu. Fandhur linafsika qabla an talqa ma laqu, basi itizame nafsi yako ina nini kabla ya kukutana na yale ambayo wamekutana nayo. Tumesema katika kipengele cha mawaidha huwa hana aya wala hadithi kimsingi, anayapanga tu maneno katika kukuhamasisha utende kheri na kukataza uache nini shari. Ndo eneo la mawaidha linavyokuwa katika kitabu hiki. Kule nyuma anachukua aya, anakuja na hadithi ya Mtume salama, anakuja na kisa cha mtu katika masahaba, matabina au watu wa cha Mungu, anakujengea hoja kupitia mambo yale makubwa matatu: aya, hadithi au simulizi linalohusu watu wema. Lakini kwenye mawaidha anayapanga tu maneno ya kusema. Tumefahamiana wakubwa? Nimelisema zaidi ya mara moja jambo hili. Hasa tumtizame kwenye beti za ushairi ambao pana songo mbingo moja hapa katika kitabu changu mimi, sijui katika vitabu vyenu. Kasema hivi: yabdu dhailan latifan thumma yattasiq wal mar'u mithlu hilalin inda matla'ihi. Kwenu kaiandika hivyo beti?
Dhaifa, alafu ndo akaja latifa thumma.
Hasa hapo ndio tunasema mpangilio umekuja tofauti, kwa sababu beti za ushairi wa Kiarabu zinataka sentence ya mwisho ifanane katika herufi. Unaona hapa ukenda hivi, yabdu dhailan latifan thumma yattasiq wal mar'u mithlu hilalin inda matla'ihi.
Karra aljadidaini naqsan thumma yamtahiq yazdadu idha ma tamma aqabahu, ile huu hii aqubihi. Kwa hivyo kuzipata zile, mimi nakwenda kama alivyoweka, lakini kwenu imeandikwa walmar'u mithlu hilalin inda matla'ihi yabdu dhailan latifan thumma yattasiq. Kwenu nyewe imeanza huu ubale wa pili umekuja mwanzo na ubale wa mwanzo umekuja wa pili. Sasa ninachokushauri, chukua mstari kwa penseli kutoka mwanzo peleka mwisho, alafu tia kama alama ya mshale hivi kwamba hili la mwisho, la mwanzo lije mwisho na la mwisho lije mwanzo. Tumefahamiana eh? Ianze walmar'u mithlu hilalin, ianze hivi yabdu dhailan latifan thumma yattasiq walmar'u mithlu hilalin inda matla'ihi. Yani lile pande la pili liwe la mwanzo na la mwanzo liwe la pili, Kwa mtiririko huu tunaokwenda nao. Lakini utaona huko mbele, ukitaka unaweza kubaki hivyo hivyo utaona, lakini kiushairi ni kutafuta namna hii. Maana haijaharibika vyovyote itakavyokuwa. Ukisema tulikula wali mwingi sana jana wa harusi, au ukasema jana wa harusi tulikula wali mwingi sana, kishairi bado hujapoteza kitu, Ni kupanga tu. Ana ndevu nyingi yule jamaa, yule jamaa ana ndevu nyingi, unaona? Sasa labda kama unamalizia yule jamaa ana ndevu nyingi yule jamaa, na mimi na yeye tuna ujamaa. Kwa hiyo unatafuta ile mwisho ndio unapeleka. Lakini maneno ni yale yale, ni swala kipi kitangulie, kipi kichelewe. Samaki mtamu nimekula leo, nimekula leo samaki mtamu. Ndio, samaki mtamu nimekula leo. Tena nina hamu hasa ya kileo. Unaona, kwa sababu natafuta ile kule mwisho. Lakini nimekula leo samaki mtamu hasa nina hamu tena ya kileo. Unaweza ukapeleka hivyo tena ya kileo hasa nina hamu. Katika ushairi kuchelewesha na kutanguliza si tatizo kubwa. Mlenge, tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo ni mpangilio tu wa kutangulia na kuchelewa. Sasa wakati mwingine ndo anatizama mpango wa ushairi, wakati mwingine anatizama mpango wa maneno tu, lakini bado maana iko pale pale pale. Kwa hiyo nikisoma kama ilivyoandikwa kwangu, yabdu dhailan latifan thumma yattasiq wal mar'u mithlu hilalin inda matla'ihi, au tuanze kama ilivyopangiliwa kwenye vitabu vingine, wal mar'u mithlu hilalin inda matla'ihi yabdu dhailan latifan thumma yattasiq. Imefahamika? Sasa nikianza na niliposema mimi ile kipande cha mwisho, yabdu dhailan, unadhihiri mdogo, latifan nyororo, thumma yattasiq, kisha unadanda, yani unakuwa mkubwa, ndio ule mwezi mdande. Walqamari idha tasaq, na mwezi unapodanda, yani unapotembea wote ukaonekana, unapotawanyika wote, unapokunjuka pia. Thumma yattasiq, kisha unakunjuka. Walmar'u mithlu hilalin, na mtu ni sasa na mwezi mwandamo, inda matlaihi, wakati wa kuchomoza kwake. Kwa hivyo ukianza na upande wa pili usema walmar'u mithlu hilalin inda matla'i, na mtu ni sasa na mwezi mwandamo wakati wa kuchomoza kwake. Yabdu dhailan, unadhihiri mdogo, latifan nyororo, thumma tasiq, kisha unadanda, yani unakuwa mkubwa. Katika logic sequence tukubaliane kwamba ianze walmar'u mithlu hilalin inda matla'ihi, alafu ile yabdu dhailan latifan thumma tasiq ije mwisho katika mtiririko wa kimantiki. Lakini katika mtiririko wa ushairi inabidi ije hii mwanzo, yabdu dhailan latifan thumma yattasiq. Tumefahamiana? Yani binadamu anaanza mdogo kisha anakuwa kuwa, anadanda, anatanuka. Kwa hivyo ni kama mwezi unapochomoza, unakuwa mdogo alafu unakwenda mwisho unakuwa mkubwa, unachukua nafasi. Na makuzi ya binadamu yanatoka hivyo hivyo. Beti ya pili, karra aljadidaini, mzunguko wa vipya viwili. Vipya viwili anakusudia usiku na mchana. Usiku huu wa leo si usiku wa jana, huu ni mpya. Na mchana wa kesho si mchana wa leo, ni mpya. Karra aljadidaini, mzunguko wa vipya viwili, yani mzunguko wa usiku na mchana. Kwa nini?
Kwa sababu usiku wa leo huu si wa jana. Aliyekufa jana hajafika leo, na jana wewe iliweza kuwa tarehe yako ya kuzaliwa ni leo, ulikuwa hujatimia umri, leo umekuja kutimia umri. Kwa hivyo kile kinachokuja mbele sio kile kilichotangulia nyuma. Kwa hivyo usiku unaokuja ni mpya, sio ule uliopita, na mchana unaokuja ni mpya, sio ule uliopita. Haidhuru, unafanana vile vile, lakini ndio unakusukuma mbele, unaongeza siku, unaongeza wiki, unaongeza mwezi, unaongeza mwaka, na hatimaye umri unafanyaje? Unasonga mbele. Karral jadidaini, mzunguko wa vipya viwili. Naqsan, kwa upungufu. Thumma yamtahiq, kisha unafutika. Yazdadu, unaongezeka. Idha matamma aqubu, itakapotimia hatima zake. Aqubu ni hatma. Wewe unaongezeka umri kila ukitimiza hatima zake. Usiku ukimalizika na siku inasogea mbele, kama tulivyosema, na wiki inasogea, na mwezi unasogea, na mwaka unasogea, na umri unasogea. Sasa hii huu hapa ndio inatuashiria kuwa kule kulitakiwa kuna huu kwenye beti ya mwanzo. Ndio maana akasema kwa wale ambao ubale wa mwanzo katika beti ya kwanza umetangulizwa, ulitakiwa uchelewe kwa sababu kusitaka hizi huu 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 huu. Tumefahamiana? Faqad tatayara minhu lilbila kharaqun, yamerukaruka kwake kwa ajili ya uchakavu matobo au uchakavu. Kharaq ni kitu kimetoboka, kama Sura Al-Kahfi yasema hata idha rakiba fi safinati kharaqaha, kaitoboa. Faqad tatayara minhu, yamerukaruka kwake alilbila, kwa ajili ya uchakavu, kharaqun, matobo, yaani mtu anachakaa anatoboka, manake anapungua. Kana shababu ridaan, ilikuwa ujana ndio kashda. Kad bahajat bihi, imemdhihirisha au imemnawirisha yeye. Ujana ulikuwa ni kashda iliyomnawirisha, iliyomfanya apendeze. Ridaa ni kashda, vazi lilovaliwa sehemu ya juu kama mabega au kifua. Kwa ujana ulikuwa kashda iliyompendezesha, lakini tena matobo ya uzee yameshamuingia, hata akivaa vizuri. Unajua kuna umri ukifika mahala wewe hata ukipiga suti unaonekana kama henga tu, kwamba ile suti imetundikwa kwenye nini? Kwenye henga, sio imekaa mwilini. Unamkuta mtu ana miaka 60 alafu anapiga jeans na t-shirt kawoshi, lakini ukimtizama tena havimpendezi vile vitu, amefosi tu, anakuwa kituko. Kalaili yanhadhu fi ajazihi alufuq, kama usiku hunyanyuka katika nini? Viuno vyake, peo za mbali. Ajazi ni viuno au mashina. Ajazu nakhlin khawiya. Washairi unajua wanapenda kuwazima azima maneno. Anasema kama usiku ambao hunyanyuka kwenye viuno vyake alufuqu, peo za mbali. Wamata mubtasimun jidda almashibi bihi, na akafa na tabasamu jiddu almashibi, upya wa mvi bihi kwake. Zile mvi zina, amekufa mvi zinatabasamu kwake, mvi zinacheka kwamba sasa ngoma imefanyaje, imekwisha. Mvi zinamcheka mtu, wewe huna lolote, wewe umekwisha, wewe na mamvi hayo. Mshairi mwenyewe anakwenda anapotaka. Beti hizi zina maana, lakini katika fani ya uzani zina makosa mengi sana, au zina vurugu, zina songombingo nyingi sana, kwa sababu kama vile hachungi sana ule uzani, yeye anachunga maneno tu kayasema basi, hachungi vina, hachungi nini, anajisemea. Utaona huko mbele kavuruga sana. Man rakinina ila dunia, nani wanaoitegemea dunia? Rakinina, kuitegemea inatokana na ruknu. Ruknu ni nguzo. Nani wanaoitegemea dunia? Waqad sadaqu, na wamesema kweli. Ajibtu, nimeshangaa. Wadahru la tafna ajaibu, nazama hazimaliziki maajabu yake. Bitariqil fajai, kwa hodi ya mwenye fadhaa. Taraka yatruku ni kugonga mlango, kwa tunatafsiri hodi sisi, na ugongaji wa mwenye fadhaa, Yani hodi ya mwenye fadhaa. Watanghisu qad taraku, na wenye kupunguza au kukosoa wamegonga mlango. Watalama naghasat bilfajai sahibuha, na mara nyingi hupunguza kwa fadhaiko mwenye na hii dunia.
Dunia ikimfadhaisha mtu anapungua kitu, furaha yake inapungua, matumizi yake yanapungua, raha zake zote zinapungua. Ndio anachosema. Wadhau tajarubi, na watu wenye uzoefu, fiha, ndani yake, khaifun faraqun, wanaogopa, wana wasiwasi. Faraq ni mwenye wasiwasi. Wale wenye uzoefu wa dunia wanakuwa na uoga na wasiwasi. Darun li ahadin biha alajalu muhlika, huu ni mji ambao kwa ahadi yake kuna ajali zinazo, kwa mazoea yake kuna ajali zinazoangamiza. Uzoefu unaonyesha kuwa watu wanapata ajali au wanakufa, wanamalizika. Baada albayani, na baada ya kubainisha. Wa maghrurin biha yathiqu, na mwenye kuadaa na hii dunia anaamini. Ya larijali, enyi wanaume, la makhduun bibatiliha, basi mtu amehadaika na batili yake hii dunia. Aina almuluku, wako wapi wafalme? Muluku nasi wasuqi, wenye kumiliki watu na masoko, au pia suki, walala hoi, wenye kumiliki watu na walala hoi, wahangaikaji. Aqulu, nasema, wanafsu tad'uni, na nafsi inanishawishi, lizakhrafatiha, lizukhrufiha, kwa mapambo yake dunia. Kad kana qablahum aishun, yalikuwepo kabla yao maisha, wa murtafaqun, na viambatanisho, maisha na viambatanisho kama magari, majumba, madaraja, manini, vitega uchumi. Aina alladhina, wako wapi wale ambao ila ladhatiha janahu, katika ladha yake wametegemea. Kaannahum lam yakunu qablaha, kama kwamba wao hawajawahi kuwepo kabla ya dunia. Khuliqu, wameumbwa. Amsat masakinum, yamekuwa makazi yao. Kafran, nyiwanda, muattala, zilizokuwazwa, hazina mwenyewe. Nyiwanda manake maeneo matupu. Inna ightiraran bidhillin zailin, hakika kuhadaika kwa kivuli chenye kuondoka. Humqun, ni upumbavu. Ya ahla ladhatin, enyi watu wa ladha. Darun la baqaa laha, huu ni mji hauna kubaki. Kasema kwa mabeti, lakini mabeti yake kayatupatupa. Ukiyapima kwenye fani za ushairi utaona mara hapa fani kaikosea kidogo, hapa kachukua wazni huu, hapa kenda huu, lakini kakusudia kusema na kasema aliyoyasema. Nasema tena, kwenye mashairi haya usiconcentrate sana ukaumiza kichwa chako. Jaribu kufahamu tu kwa ujumla nini kasema, lakini kama unayahitaji zaidi utanitafuta ili niweze kukusaidia ukayapata moja baada ya nyingine.